Ni simanzi na huzuni kwa ndugu na rafiki wa karibu wa kijana Elirehema Molel mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kijiji cha Oldadai, kata Sokoni 2 mkoani Arusha, ambapo majira ya asubuhi ya tarehe 27 mwezi Januari kijana huyo amekutwa amejinyonga. Aidha, kulingana na barua aliyoiandika na kuiacha marehemu, ametoa maelekezo ya mchumba wake kutokulaumiwa ama kuchukuliwa hatua zozote, kwani kilichotokea ilikuwa ni nadhiri yake ya kujiua endapo watakuja kuachana.
Jana nilitoka kazini usiku, nilichelewa kutoka Njiro, nilitoka saa 2 kama na robo. Ngulelo nikafika saa 3. Nikakuta miss call ya huyo binti. Nikamsalimia, ambia nisamee kwa sababu sikusikia kwa kwenye kelele za mashine. Kwa hiyo sikusikia, naomba unisamee. Basi akaniambia nilikuwa nakusalimia tu. Nikamwambia nashukuru. Nikaja. Ile nafika kwa ofisi ya kijiji, kanipigia tena. Kaniambia baba, naomba umwambie yule mwenzangu aache funguo za kazi kwa sababu tumeshindwana. Nikamwambia lakini jamani, mbona tulishakaa sawa? Mbona mnaanza matatizo mapema? Nikamwambia basi ngoja nikishafika nyumbani nitamuita kijana, tutaongea, hakuna kitakachoharibika. Ni kuhusu mpenzi wake kwamba mpenzi wangu nakupenda, nilisema kwamba nikiachana na wewe mwisho wangu ni kujiua, lakini nakupenda, vitu vyako vyote nimeacha salama. Kwa sababu alikuwa na huyu ni kijana wangu ni fundi umeme, alikuwa anajishughulisha na mambo ya umeme. Yeah. Na walikuwa wamefungua biashara ya kuuza nguo za jumla, nguo na soda na maji pale Ngulelo. Yeah, haina muda mrefu.
Na huyu binti wa chuo sasa hivi yuko chuo Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam.
Chuo gani?
Sijajua ni chuo gani yupo, lakini yuko Dar es Salaam.
Wewe tunaona kidogo ni mtu kidogo naamini katika Mungu. Hili linakuimarisha kwa kiasi gani angalau kuwa karibu na Mungu zaidi, kwa sababu huenda haya ni Mungu anakujaribu katika hili.
Ni kuzidi tu kumwomba Mungu kwa sababu siwezi kusema kwamba ni binadamu amefanya au kuna mtu amemtendea hili kumuondoa mwanangu. Niseme tu pamoja na kwamba si njia sahihi kidini kuondoka kwa njia iliyoondoka mwanangu, lakini nizidi tu kumwomba Mungu kwamba anisaidie katika familia yangu lisije tena likatokea tukio kama hili.
Manake Mungu amekubarikia na watoto wangapi?
Na watoto sita ambao wamama wa kuzaliwa wako watano na kijana wangu mwingine ambayo alikuwa ni nje ya ndoa, lakini ni mwanangu tumeshampokea kwenye familia, kwa hiyo akawa sita.
Na kijana anaitwa jina gani?
Elirehema Ernest.
Pole sana.
Asante. Kwa kweli ni kijana ambaye kwanza ni mcha Mungu, ni alikuwa mwanakwaya anapiga.
Nilivyokuja eneo la tukio, nilikuta tayari ile kamba Dazi aliyokuwa amejinyonga nayo imekatwa. Kwa hiyo mwili wake ulikuwa uko hapo chini na ulikuwa umefunikwa na shuka la Kimasai. Kwa watu wanaosema waliowahi, alikuwa amevaa gauni la mpenzi wake, ambapo tunasema ni mpenzi maana bado hawajaoana, ndio alikuwa amevaa. Sana sana barua aliyoacha ilikuwa inasema kwamba mpenzi wake asilaumiwe, maamuzi hayo ameyachukua yeye mwenyewe, na sana sana ni ahadi nafikiri alijiwekea yeye na mpenzi wake kwamba siku tukiachana mimi na wewe ndio siku ya uhai wangu na mimi utakapoondoka. Ndio maelezo aliyotoa kwenye barua.
Kata ya Sokoni 2. Majira ya saa 1 kasoro asubuhi tulisikia kilio. Baada ya kufuata kelele tukakuta ndugu yetu Elirehema au kwa jina maarufu Daz amejitundika hapo akiwa amevalia nguo aina ya gauni nyekundu na slippers za kike.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Oldadai Lomayani Kivuyo anakiri kutokea kwa tukio hilo ndani ya kijiji chake, huku akitoa rai kwa kundi la vijana kutochukua maamuzi ya haraka yenye kugharimu maisha yao na kuacha majeraha kwenye familia zao.
Ushauri wangu, uamuzi aliyechukua kijana sio uamuzi mzuri, ni uamuzi mgumu, na ni rai kwamba vijana wafikiri kabla ya kuchukua maamuzi magumu ya namna hii, kwa sababu tunapata maumivu ya kupoteza nguvu kazi taifa.
Huyu kijana alikuwa ni mchapakazi, ni mtu mzuri, mwadilifu, ni mtu mwenye heshima zake. Kwa unapokuta amepoteza maisha ghafla hivi, inaumiza kwa namna moja ama nyingine.
Matukio kadhaa yameendelea kuripotiwa ndani ya jamii yakihusisha vijana kusitisha maisha yao kutokana na mikasa ya mapenzi, wivu, usaliti ama kuachwa. Ipo haja ya jamii kulitazama kwa jicho la pili tatizo hili, kwani mapenzi bado yapo na changamoto zake bado zipo.